Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Masala ya salatu tasbih. Kwa nini saumu ya sunna ya sita ya Shawwal na salatu tasbih? Mara nyingi huwa tumetoka katika mazoea ya saumu ya Ramadhani ya faradhi na sala za tarawehe nyakati za usiku. Mazoea yale yale kwa kujipumbaza na kutaka kutengeza Ramadhani yetu izidi kukubalika na kuishi katika yale majonzi ambayo tumeishi nao kwa kipindi cha Ramadhani, ulama wetu wakatuwekea wakati tunapoishi katika saumu ya sunna ya sita ya Shawwal, basi tujiwekee na salatu tasbih. Pana wanaoswali baina al-maghrib wal-isha, pana na wanaoswali baina baada al-isha. Salatu tasbih ni swala ambayo hadithi yake ni sahihi. Nitakuelekeza tu haraka upesi kitabu ambacho wasomi wengi wako nacho, Fiqhu Sunna. Fiqhu Sunna pamoja na kuwa ni kitabu ambacho mashekhe zetu leo tulionao watuambia kwamba ni kitabu hakina manhaj ya misingi ya kutegemewa kifiqihi. Almuhim, katika Fiqhu Sunna ukienda ukitizama namna alivyozungumza salatu tasbih utapata amekuwekea hadithi iliyokuwa sahihi. Hadithi yenyewe kwa njia zake nyingi, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alimwita ammi yake Al-Abbas akimwambia, ya am ama ya amma, e ammi yangu, ala u'tik ala ahbuk, e ammi yangu nisikupe zawadi nono, kwa lugha fupi. Bala ya Rasulullah, kwani ya Rasulullah nipe. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akamfundisha namna ya kuiswali swala ya tasbih ambayo tutaieleza. Kisha akamuhusia kwamba iswali kila siku ama kila wiki, kila Ijumaa, ama ikiwa hukuweza iswali kila mwezi, ikiwa hukuweza kila mwezi iswali kila mwaka, ikiwa hukuweza kila mwaka basi katika umri wako wote usipite umri wako ila na swala kama hii umeiswali. Utakapoiswali, e ammi yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufutia madhambi yaliyotangulia, atakufutia madhambi yatakayokuja, atakufutia madhambi uliyoyafanya kwa dhahir waziwazi, atakufutia madhambi uliyoyafanya kwa siri, atakufutia madhambi unayoyakumbuka na usiyoyakumbuka. Kwa hakika al-amri ni zawadi nono. Hii ndio salatu tasbih. Husaliwa namna gani na husaliwa wakati gani? Salatu tasbih, mwanzo wengi katika masahaba waliipigania mno swala hili, hususan katika siku ya Ijumaa, mfano wa kina Sayyidina Abdullah ibn Abbas, mfano wa kina Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud na kina Sayyidina Abdullah ibn Umar. Salatu tasbih alivyoizungumza Sayyid al-Imam Abdullah ibn Alawi ibn Muhammad al-Haddad Ba'alawi alayhi rahmatullah katika An-Nasaih ad-Diniya, akizungumza kuwa salatu tasbih una khiari ya kuiswali nyakati za usiku na una khiari ya kuiswali katika nyakati za mchana. Kwa hivyo ni swala ambayo waweza ukaiswali usiku na waweza ukaiswali mchana. Salatu tasbih ni swala ambayo ni mujarrab, iliyojaribiwa na wengi waliokuwa na matatizo, kesi, madeni, maradhi, dhiki, haja, wakaamua kuiswali swala kama hili kwa nia Mwenyezi Mungu awaondoshee matatizo walionao na Mwenyezi Mungu akawatekelezea haja zao. Salatu tasbih wakati itakapokuwa twaiswali nyakati za usiku, utaswali rakaa mbili utoe salamu, na utaswali rakaa mbili utoe salamu. Iwapo utaswali nyakati za mchana, utaiswali rakaa nne mfululizo. Haya ninayoeleza ni maelezo ya Imam Sayyid al-Haddad katika Nasaih ad-Diniya.
Kwa hivyo nyakati za usiku utaipambanua baina raka nne, utaswali mbili utatoa salamu, mbili utatoa salamu. Ikiwa ni mchana utaiswali nne mfululizo. Allahumma illa salatu tasbih hufai kuiswali katika nyakati zilizoharamishwa katika sharia ama ambazo ni karaha. Kama mfano baada ya alfajiri huwezi ukaiswali mpaka jua lichomoze, na baada ya jua kuchomoza mpaka lipande kidogo, wakati wa kuruhusiwa kuswali salatu al-ishraq, na wakati jua litakapofika kwenye utosi, ila siku ya Ijumaa na ila katika mji wa Makka waweza ukaswali throughout. Na baada ya salatul asri huwezi ukaiswali, na pale jua lenda kuzama huwezi ukaiswali. Nyakati zisizokuwa hizi tano unao nafasi ya kuiswali sala ya tasbih. Utafunga sala baada ya kutekeleza masharti ya sala yale ambayo yajulikana, kwa kuwa na tahara katika mwili na nguo na sehemu unaoswali, kwa kuelekea kibula. Utaanza kutia nia, usalli rak'ataini ama arba'a rak'atin sunnata salati tasbih lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ukishafunga takbirat al-ihram na ukishasoma dua al-istiftah, yani dua ya kufungulia swala, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, mpaka wajjahtu wajhi ya kumaliza. Kabla ya kusoma Fatiha na sura utasoma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, na ukiongeza wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ni bora zaidi. Utasoma mara 15. Baada ya Fatiha na sura, kabla hujarukuu utasoma mara 10. Katika rukuu utasoma tena mara 10 baada ya adhkari za kawaida zilizoko katika rukuu. Katika i'tidali, baada ya adhkari za kawaida katika i'tidal utaleta tena mara 10. Na katika sujud, baada ya adhkari za kawaida utaleta tena mara 10. Na katika julus baina sajdataini pia utaleta tena mara 10. Na katika sijida ya pili utaleta mara 10. Hizo utapata ni mara 75. Wakati ukiinuka kabla hujasoma Fatiha na sura utaenda na mpangilio hono. Hii ni kaifia ya kwanza, sampuli ya kwanza. Kaifia ya pili, sampuli ya pili, utasoma mara 15 baada ya dua ya kufungulia sala na kabla ya Fatiha na sura. Baada ya Fatiha na sura zile 10 hutozisoma, utarukuu, utaenda katika rukuu na itidali 10 10 zake, na katika sijida 10 10 zake, na julusu baina sajdataini 10 zake. Kabla hujainuka kwenda katika rakaa ya pili, kile kikao cha mapumziko, zile 10 utazileta sehemu kama ile. Lakini yeye mwenyewe Saidi al-Haddad na kwa mpangilio wa ulama walipendekeza mpangilio hunu wa kwanza ambao tumeuzungumza. Iwapo kumetokea nimesahau, nimefunga sala, baada ya kusoma wajjahtu wajhiya, nikimaliza badala ya kusoma subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 15, mimi nikijichukizia baada ya kusoma dua ya kufungulia swala ni tayari nishashika Fatiha na sura. Akwambia ile utakaoisahau pale utakapopakumbuka utaileta ya pale ulipokumbuka na zile za nyuma ulizozisahau. Yani ala sabili almithal, mimi nimesahau kuzisoma tasbihi 10 katika rukuu. Nikishtuka mmerukuu, subhana rabbil azim bihamdihi, nikishtuka sami Allahu liman hamida, zile 10 pale sikuzileta. Nikakumbuka nikiwa katika i'tidal, nitaleta 10 za katika i'tidal na nilipe na 10 zile za kwenye rukuu pale pale katika i'tidal. Hakadha ndio mpangilio tulioelezewa na ulama. Salatu tasbih ni swala mzito, bora, yenye fadhila kubwa, ambayo sisi sote hatuingii katika dairatul isma. Yani mimi, wewe, mwingine ambao si mitumi wala si malaika, hatuko katika daira ya isma kwamba sisi tumehifadhiwa, hatumuasi Mwenyezi Mungu. La, sisi tuko katika daira ya kullukum khata'un, nyote ni wakosa. Maana ya maneno haya ni kuwa mimi nina madhambi yangu, wewe una madhambi yako.
Na Muislamu anapopata nafasi ya mafundisho kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Mtume atufundisha hii ni nafasi ya nyinyi kuweza kufutiwa madhambi yenu yaliyotangulia na yatakayokuja, na mlioyafanya kwa siri na mlioyafanya kwa dhahir, na mlioyakumbuka na mlioyasahau. Muislamu wa hakika wa ukweli anayetarajia kufaulu kesho akhira baada ya kuondoka hapa duniani hakubali kupitwa na fadhila kama hizo. Madamu tuko katika daira ya nyote ni wakosa, tutakimbilia kifungu cha pili, bora ya wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Na namna ya kutubia ni kufuata kila lile ambalo Mtume Muhammad ametufundisha, latupatia opportunity, nafasi, fursa ya kuweza kusamehewa na kustiriwa na kutakabaliwa. Basi Muislamu huwa atakiwa apite na katika nafasi kama zile.